فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya daktari wa wanyama Muislamu kukagua nyama ya nguruwe, yani inspection, kufanya inspection ya wanyama hao na pia kuwatibu? Aljawab, yahrumu ala almuslimi an yubashira aya amalin yataallaqu bima harrama Allahu azza wa jalla, wa hadha at-tahrimu thabata bin-nass al-qat'i min al-Qur'an al-Karim. Jawabu ni kwamba inaharamika, ni haramu moja kwa moja kujishughulisha Muislamu na kazi yoyote ambayo inahusika na vitu ambavyo vimeharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena uharamu huo umethibiti kwa mujibu wa dalili ya kisheria au dalili za kisheria, yani ndani ya Qur'ani tukufu. Qala Subhanahu wa Ta'ala, hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmu alkhinziri ila akhir alaya. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumeharamishiwa juu yenu almaitatu, mizoga, waddamu, na damu yenye kumwagika ile damu almasfuh, wa lahmu alkhinziri, na nyama ya nguruwe, kwa maana nguruwe mwenyewe na nyama yake. Wa fi al-usul taban idha hurrima juz'u adh-dhati hurrimat adh-dhatu kulluha, kikiharamishwa kitu au sehemu moja katika mwili wa kitu fulani au umbo la kitu fulani, basi uharamu huo unaingia katika kitu chote kizima. Kwa maana tunapoambiwa kwamba tumeharamishiwa nyama ya nguruwe, ina maana nguruwe mzima ni haramu, mwili wake wote, dhati yake yote ni haramu. Idhan fala yajuzu alamalu fi ilaji alkhanaziri wa ibqaiha ala qaidi alhayati bitariqati ilajiha. Kwa hivyo haijuzu, haifai, haikubaliki kabisa kufanya kazi ya kuwatibu hao wanyama kama vile nguruwe na kuwasababishia kuendelea kubakia wakitumika katika mambo mbalimbali. Hilo ni kosa, ni katika kutaawun, kusaidiana katika uovu na uadui. Wakadhalik la yajuzu aidan, ay innama yumna'u aidan man'an tahriman, man'an tahrimiyan, pia imekatazwa kwa mujibu wa sheria na kuharamishwa kufanya jambo lolote la kuhalalisha kilichoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nguruwe ni haram. Kwa hivyo kuthibitisha kwamba nyama hii ni salama, maana yake ni kuhalalisha watu wale, na hilo ni kosa. Na bila shaka nyama au nguruwe ana madhara makubwa mno, na kila haramu ina madhara. Idhan la yajuzu lahu aidan an yuthbita salahiyata istimali dhalika al-lahmi ma dama dhalika al-lahmu fihi dararun wa qad thabata dhalika ad-dararu bimuqtada tahrimi ash-shar'i liistimali dhalika al-lahmi. Na bila shaka madhara hayo yamethibitika wazi wazi kwa mujibu wa dalili za Qur'ani katika kuharamishwa. Bila shaka kile kilichoharamishwa kina madhara, na kilichokuwa na uhalali basi katika asili yake hakina madhara, ila kama itakuwa mtu mwenyewe kwa tabia ya mwili wake kinamdhuru kwa sababu ya afya yake, si kwa sababu ya ule uasilia wake. Wallahu ta'ala a'lam.